Wale ambao hawana imani huamini kuwa kila kitu ambacho kinaweza kuonekana kipo, ilhali kila kitu kisichoonekana au ambacho kiko mbali sana na watu hakipo. Wanapenda kuamini kuwa hakuna mzunguko wa uhai na mauti na hakuna adhabu, na kwa hiyo wanatenda dhambi na kufanya maovu bila majuto, ambayo baadaye wataadhibiwa kwayo au watapata miili kama mnyama. Wengi wa watu mbalimbali miongoni mwa wasioamini wanapatikana katika mzunguko huu. Ni kwa sababu hawajui kuwa ulimwengu wa kiroho ni mkali katika kuviendesha viumbe hai wote. Ikiwa unaamini au la, huu ukweli upo na hakuna mtu hata mmoja au chombo chochote kinaweza kuepuka mawanda ya ambacho kinaonwa na macho ya Mungu, na hakuna mtu hata mmoja au chombo kinachoweza kuepuka sheria na mipaka ya sheria za peponi na amri za Mungu. Na hivyo basi mfano huu rahisi unamwambia kila mtu kwamba haijalishi kama unamwamini au humwamini Mungu, haikubaliwi kutenda dhambi na kufanya maovu, na kuna matokeo. Wakati mtu aliyemlaghai mwingine pesa anaadhibiwa hivyo, hiyo adhabu ni ya haki. Mienendo inayoonekana ya kawaida kama hii inaadhibiwa na ulimwengu wa kiroho, inaadhibiwa na amri na sheria za mbinguni za Mungu, na vivyo hivyo uhalifu mkubwa na matendo maovu, ubakaji na unyang'anyi, ulaghai na udanganyifu, wizi na ujambazi, mauaji na uchomaji na kadhalika, yanapitia adhabu za aina zenye ukali wa viwango mbalimbali. Na hizi adhabu zenye ukali wa viwango mbalimbali zinajumuisha nini? Baadhi yake zinatumia muda kufikisha kiwango cha ukali, na nyingine hufikiwa kwa mbinu mbalimbali, na nyingi hufikiwa kupitia mahali mtu aendapo akipata mwili. Kwa mfano, watu wengine wana maneno machafu. Kuwa na maneno machafu kuna maanisha nini? Kuna maanisha kuwaapiza wengine mara kwa mara na kutumia lugha chafu, lugha inayowalaani watu wengine. Lugha yenye nia mbaya inaashiria nini? Inaashiria kuwa mtu ana roho mbaya. Lugha yenye nia mbaya inayowalaani watu wengine mara nyingi inatoka vinywani mwa watu kama hao, na lugha yenye nia mbaya kama hiyo mara nyingi inaandamana na matokeo makali. Baada ya hawa watu kufa na kupokea adhabu stahili, wanaweza kuzaliwa kama mabubu. Watu wengine ni wajanja sana wakiwa hai, mara kwa mara wanawatumia watu wengine kwa manufaa yao. Njama zao huwa zimepangwa barabara na wanafanya mengi yanayowadhuru wengine. Wakizaliwa upya, wanaweza kuwa wazimu au upunguani. Watu wengine mara nyingi huwachungulia watu wengine wakiwa faragani. Macho yao huona mengi ambayo hawakutakiwa kuona na hujua mengi ambayo hawakupaswa kujua. Hivyo basi, wazaliwapo upya wanaweza kuwa vipofu. Watu wengine ni hodari sana wakiwa hai, wanapigana mara kwa mara na kufanya mengi ambayo ni maovu, na kwa hiyo wanapozaliwa upya wanaweza kuwa vilema au wakakosa mkono, vinginevyo wanaweza kuwa vibiongo au wenye shingo iliyopinda, huenda wakatembea wakichechemea au wakawa na mguu mmoja mfupi kuliko mwingine na kadhalika. Katika hali hii wanapewa adhabu mbalimbali kutegemea kiwango cha maovu waliotenda walipokuwa hai. Mwasemaje kuhusu ni kwa nini watu huwa na makengeza? Je, kuna watu wengi wa hivyo? Kuna wengi wao siku hizi. Watu wengine wana makengeza kwa sababu waliyatumia macho yao sana katika maisha yao yaliyopita. Walifanya mambo mengi mabaya Na kwa hiyo wazaliwapo katika haya maisha, macho yao hupata makengeza, na katika hali mbaya hata huwa vipofu. Haya ni malipo. Watu wengine wanaelewana vizuri na wengine kabla hawajafa, wanafanya mambo mengi mazuri kwa wapendwa wao, marafiki, wenza au watu wanaohusiana nao. Wanatoa hisani na matunzo kwa wengine au kuwasaidia kifedha wengine wanaoheshimu sana, na watu kama hao warudipo katika ulimwengu wa kiroho hawaadhibiwi. Kwa asiyeamini, kukosa kuadhibiwa kwa njia yoyote inamaanisha alikuwa mtu mzuri sana. Badala ya kuamini katika uwepo wa Mungu, wanaamini tu katika mzee aliye angani. Wanaamini tu kuwa kuna roho juu yao akitazama yote wafanyayo. Hayo tu ndiyo wanaamini. Na matokeo ni yapi? Wanakuwa na mwenendo mzuri. Hawa watu ni wenye huruma na wakarimu, na mwishowe wakirudi katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho utawapokea vizuri sana na watapata mwili na kuzaliwa upya mapema. Na watafikia katika familia za aina gani? Japo familia yake haitakuwa ya kitajiri, itakuwa tulivu, kutakuwa na maelewano miongoni mwa wanafamilia, watakuwa na siku mwanana za kupendeza, kila mmoja atafurahia na watakuwa na maisha mazuri. Naye atakapokuwa mtu mzima, atapata wana na mabinti wengi na kuwa na familia kubwa na jamaa wengi. Watoto wake watakuwa na vipawa na kufanikiwa. Yeye pamoja na familia yake watakuwa na bahati nzuri. Na matokeo kama hayo yanahusiana kwa kiasi kikubwa na maisha ya zamani ya mtu. Yaani, mahali mtu huenda baada ya kufa na kupata mwili, wawe wanaume au wanawake, wito wao ni upi, watapitia nini maishani, vikwazo vyao, watapata baraka gani, watakutana na nani, ni nini kitawatokea? Hakuna awezaye kulitabiri hili, kuliepuka au kujificha kutokana nalo. Yaani, baada ya maisha yako kupangwa, kitakacho kutokea, hata ujaribu namna gani kukikwepa, hata ukitumia mbinu gani kukiepuka, huna njia ya kuvuruga mkondo wa maisha uliopangiwa na Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Kwani upatapo mwili, majaliwa yako tayari huwa yameisha pangwa, ikiwa yatakuwa mazuri au mabaya. Kila mtu anapaswa kuyakubali yalivyo na anapaswa kusonga mbele. Hili ni jambo ambalo hakuna mtu aishie katika maisha haya anaweza kuliepuka, na huu ndio uhalisia.